Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maandamano ya gubika Afrika Kusini kudai ahadi alizotoa Rais Jacob Zuma wakati wa uchaguzi. Donald Trump amuonya mkuu wa FBI aliyemfukuza kazi kuwa asithubutu kuweka wazi mazungumzo yao yoyote kama yapo. Licha ya Tanzania kuwa mzalishaji na muuzaji mkubwa wa maharage Afrika, wataalam wanasema safari bado ni ndefu.
Watafiti wanasema kwamba uzalishaji uko chini sana kiasi kwamba haukidhi mahitaji ya soko lililopo.
Ushindi katika mechi ya usiku huu, Chelsea watatangazwa mabingwa. Wanacheza dhidi ya West Brom huku wakihitaji alama 3 ili kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England kwa mara ya 6.
Haushuki daraja lakini. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Afrika Kusini imekumbwa na maandamano na ghasia wiki hii. Waandamanaji wanaodai nyumba za makazi na ajira wamekuwa wakipambana na polisi katika miji kadhaa kusini mwa Johannesburg, wakishinikiza serikali ya Rais Jacob Zuma kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa uchaguzi. Takriban watu 70 wamekamatwa kutokana na ghasia hizo. Serikali imekiri kuwa masuala yanayosababisha wimbi la maandamano ya hivi karibuni ni halali na yanahitaji kufanyiwa kazi. Omar Mutasa anatuarifu zaidi kutoka Joburg.
Hali ya utulivu imerejea kufuatia siku kadhaa za maandamano. Maandamano yaliyoongozwa na jamii zinazohisi kutelekezwa na kutengwa. Waandamanaji wameingia barabarani wakidai ahadi za uchaguzi hazijatekelezwa. Wanataka nyumba bora na ajira za kazi. Ghasia zimedumu kwa wiki nzima, zimepewa jina la maandamano ya kudai huduma. Umasikini na ukosefu wa ajira uliodumu kwa miaka 23 baada ya kumalizika kwa utawala wa kibaguzi vimewakasirisha wengi na kuongeza shinikizo zaidi kwa serikali ya Rais Zuma. Ikiwa na rangi za wakati wa ubaguzi, si nyeupe wala nyeusi, jamii ya Eldorado Park kusini mwa Johannesburg inajihisi haisikilizwi na serikali ya ANC. Baadhi yao hata wamediriki kutamka waziwazi kuwa maisha yalikuwa nafuu zaidi wakati wa utawala wa wazungu wachache.
The government must start to build houses firstly, then the community will take the government serious. But if they don't start, we won't stop until our demands are being met.
Serikali ianze kujenga nyumba kwanza, kisha jamii itaona serikali kwa makini. Kama haifanyi hivyo, hatutaacha mpaka madai yetu yatekelezwe.
But our protest in South Africa is to start to build.
Tutaanza kwa kuchoma moto, vizuizi barabarani, hakuna magari kupita wala kwenda kazini.
Blockade the street, no cars pass, no one goes to work. That happened also before democracy.
Ndiyo tutailazimisha serikali ifanye kazi.
That is how we put this government in action.
Lian Botha amekuwa kwenye orodha ya kungojea nyumba kwa zaidi ya miaka 20. Anaishi nyumba ya chumba kimoja na familia yake ya watu 15.
I feel frustrated. I feel
Nimechanganyikiwa, nimekatishwa tamaa sana na haya yote kwa sababu sisi vijana hatuwezi kupata nyumba. Naishi kwa mama.
we have to come crowd my mother's house.
We vote for nothing.
Unapiga kura upate nyumba, hupati. Unapiga kura upate kazi, hupati. Haisaidii.
We struggle a lot here in this house.
Tunahangaika sana na nyumba hii, sina hata la kusema, lakini nahangaika na watoto wangu, hawana kazi. Ni mafao yangu tu ya ulemavu, pesa kidogo tu.
Kuna wasiwasi kuwa dalili za uhalifu zimepenyezwa kwenye maandamano haya, lakini madai yao yana ukweli. Mara kadhaa rushwa imetajwa kuwa ndiyo sababu ya serikali kushindwa kutimiza ahadi zake nyingi za kuimarisha maisha ya watu. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Namna sasa tuungane na Nixon Katembo, ni mchambuzi huyo akiwa katika studio zetu za Johannesburg kuzungumzia zaidi swala hili. Bwana Katembo, katika taarifa hii ya Omar Mutasa tunasikia kwamba wakazi wa Afrika Kusini wanasema afadhali enzi za ubaguzi wa rangi kuliko sasa kwa sababu hali ni mbaya sana.
Kusema kweli, hali inaonekana kuwa mbaya kufatana na vile serikali inavyochukulia madai ya raia siku hizi. Serikali imekuwa ikiwachukulia kama wahalifu na hivyo inatuma polisi kila wanapoandamana na kuwashikilia watu bila kusikiliza matakwa yao na nini wanachokitaka. Na hii inatokana na kwamba serikali haitimizi ahadi ambazo inazozitoa. Tukifikiria hapo kwamba serikali ilipoingia mwaka 1994 wakati wa Mandela alipokuwa rais, waliahidi watu nyumba, walioahidi watu elimu ya bure, na mpaka hadi hivi sasa hawajatimiza ahadi hizo.
Lakini sasa Nixon, kwa nini hawatimizi ahadi wanazoweka? Kwa sababu uchumi wa Afrika Kusini ni uchumi mkubwa Afrika.
Uchumi unaweza ukawa mkubwa, lakini kufatana na hali ilivyo kwa sasa, unajua makosa kubwa yanatokea ndani ya utendaji wa serikali. Nyumba hizi ambazo zinajengwa kiasi kubwa na serikali zinapitia katika taratibu za kutoa kandarasi, na katika kutoa kandarasi hizo unakuta kwamba kuna urasimu mwingi hadi kwamba wale ambao walikuwa wako wamewekwa kwenye orodha ya kupata nyumba hizo hawazipati kwa muda unaotakikana.
Naam.
Pili, mambo ya rushwa. Kwa hivyo unakuta ikiwa serikali imeahidi kujenga kama nyumba 100 kwa mwaka, unakuta ni kama nyumba 20 wala nyumba 15 ambazo zimejengwa.
Naam, kwa kifupi kabisa Nixon, Zuma atapona kweli na ANC safari hii?
ANC nadhani huenda ikapoteza madaraka ikiwa hali itaendelea, kwa sababu raia wa nchi hii wamechoka, hawana tena uaminifu na utendaji wa serikali.
Naam, nashukuru sana Bwana Nixon Katembo ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Johannesburg, Afrika Kusini. Maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Maandamano hayo ya Afrika Kusini katika miji mbalimbali. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola umejitokeza kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO zinasema imethibitishwa kuwa mtu mmoja amefariki dunia na wengine wawili wameambukizwa. WHO inaeleza kwamba mlipuko huo ni katika jimbo la Bas-Uele. Wagombea wa urais nchini Iran wameshiriki katika mdahalo wa mwisho katika televisheni uliofanyika katika mazingira ya jazba na hasira. Walishambuliana kibinafsi na mgombea mkuu wa wafidhina, kiongozi wa kidini Ibrahim Raisi akiulaumu uongozi wa sasa kwa ufisadi, na kiongozi wa sasa Hassan Rouhani anayetaka kuongoza kwa awamu nyingine akijibu. Watu wanane wamelazwa hospitali nchini Kenya kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa kimeta katika kaunti ya Kiambu, eneo la kati nchini Kenya. Machinjio ambayo yanashukiwa ni chanzo cha mlipuko huo yamefungwa. Wagonjwa wote ni wanaume na wanaendelea kupewa matibabu baada ya kuonyesha dalili za kimeta. Rais Donald Trump amemwonya vikali aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la FBI James Comey asifichue taarifa zozote kwa vyombo vya habari baada ya kufutwa kazi. Bwana Trump ameelezea tena kwamba hakuja kuwa na ushirikiano wowote na Urusi wakati wa kampeni yake ya uchaguzi mwaka jana. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu kufutwa kazi kwa mkuu wa shirika la upelelezi FBI mapema leo, Bwana Trump pia ameliambia shirika la habari la NBC kwamba kufutwa kazi kwa Bwana Comey ni sababu ya utendaji kazi wake na haihusu uchunguzi wa madai ya uingiliaji kati wa Urusi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
He's become more famous than me.
Ikiwa maarufu, ikiwa si maarufu. Lini Donald Trump aliamua kumfuta kazi mkuu huyu wa FBI? Inaelekea kupeana mkono huku na rais imekuwa sio kwa njia ya urafiki, bali ilikuwa ndio mwanzo na mwisho wa James Comey.
He's a showboat. He's a grandstander.
Na haikuwa ni kutokana na ushauri wa naibu mwanasheria mkuu kama vile ikulu ya White House ilivyosema, bali ni kutoka kwa rais mwenyewe.
I was going to
Nilikuwa nataka kumwachisha kazi Comey.
Utata mwingine uliodhihirika ni vile White House ilivyodai kwamba bwana Comey hakuwa akiungwa mkono sana ndani ya shirika la FBI.
The rank and file of the FBI had lost confidence in their director.
FBI imepoteza imani yake kwa mkurugenzi wake.
Sio hivyo, amesema kaimu mkurugenzi wa FBI akiwa amekalia kiti cha bosi wake aliyefutwa kazi mbele ya kamati ya bunge kuhusu upelelezi.
I can tell you that I hold Director Comey in the absolute highest regard and the highest respect for his
Naweza kusema kwamba namheshimu sana mkurugenzi Comey
Nina heshimu ya juu sana kwa umahiri wake na uadilifu wake.
considerable abilities and his integrity. I can tell you also Director Comey enjoyed broad support within the and still does.
Pia naweza kusema mkurugenzi Comey anaungwa mkono sana ndani ya FBI na hata hivi sasa.
Chanzo hasa cha mfarakano huu ni madai ya ushirikiano baina ya kampeni ya Trump na Urusi. Rais anakiri kwamba Urusi ilikuwa ndani ya mawazo yake wakati alipomfuta kazi Bwana Comey.
Regardless of recommendation, I was going to fire Comey, knowing there was no good time to do it.
Bila kujali mapendekezo, nilikuwa nataka kumfuta kazi Comey, nikijua hakuna wakati mzuri wa kufanya hivyo.
And in fact, when I decided to just do it, I said to myself, I said, this Russia thing with Trump and Russia is a made-up story.
Kwa kweli niliamua tu kufanya hivyo. Nikajiambia, unajua, hili swala la Urusi na Trump ni hadithi ya kubuni tu.
It's an excuse by the Democrats for having lost an election.
Ilikuwa tu ni sababu ya wanademokrat kwa kushindwa uchaguzi.
He's a showboat.
Donald Trump anakanusha kuweka ushirikiano wa aina yoyote na Urusi na anasisitiza kwamba licha ya kufutwa kazi kwa mkuu wa FBI, anataka uchunguzi huo ufanyike vizuri na kwa haraka.
He's a grandstander. The FBI has been in turmoil. You know that. I know that. Everybody knows that. You take a look at the FBI.
Suluma Kasim, BBC.
I was going to fire Comey.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Afrika Kusini imekumbwa na maandamano ya ghasia wiki hii. Waandamanaji wanaodai nyumba na makazi na ajira wamekuwa wakipambana na polisi katika viunga vya mji wa Johannesburg. Rais Donald Trump amemwonya vikali aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la FBI James Comey asifichue taarifa zozote kwa vyombo vya habari baada ya kufutwa kazi. Nam, huku nchi ya Ufaransa ikijiandaa kwa kuapishwa rasmi kwa rais mteule Emmanuel Macron mwishoni mwa wiki hii, vuguvugu la rais mteule limezindua wagombea zaidi ya 400 watakaoshiriki uchaguzi wa wabunge. Pia wamebadili jina la chama hicho, sasa kinaitwa La Republique En Marche. Beryl Wambani anaripoti.
Ni nyuso za watu wanaotarajia kuleta mabadiliko katika demokrasia ya Ufaransa. Wana asili tofauti kama vile Marie Sara aliyehusika katika mchezo wa kupigana na ng'ombe na Cedric Villani, mshindi wa medali ya Fields ambayo ni tuzo ya juu zaidi katika hisabati. Katika mkutano na waandishi wa habari uliokuwa na ulinzi mno, majina ya zaidi ya watu 400 yalitolewa, kipaumbele ikiwa waliochaguliwa hawana uzoefu wa kisiasa.
Vous pouvez vous plonger dans les annales. Jamais un mouvement politique
Ukichunguza katika kumbukumbu za kihistoria nchini Ufaransa, kamwe vuguvugu la kisiasa lenye umri wa miezi 13 halijakuwa na ujasiri wa kuorodhesha asilimia 52 ya watu watakaochaguliwa kuwa wabunge na kuwakilisha taifa ambao hawana tajriba katika siasa au kushiriki katika harakati za kisiasa.
Katika kutafuta wagombea, chama cha Rais Macron kilipokea maombi zaidi ya 19,000 na kisha kupunguza idadi hiyo kupitia mahojiano ya simu. Asilimia 52 wanatoka mashirika ya kiraia na zaidi ya nusu ya wagombea ni wanawake. Kupata idadi ya walio wengi bungeni itakuwa muhimu sana kwa Emmanuel Macron ili kumwezesha kupitisha marekebisho ya kisheria bila kutafuta muungano na vyama vingine. Baada ya ushindi wake, kiongozi huyu anataka kubatilisha sheria za wafanyikazi ili kukabiliana na ukosefu wa ajira. Lakini bado anahitaji majina 150 ikiwa anataka mgombea katika kila eneo bunge. Inaaminika ana matumaini ya kuwashawishi wasaliti kutoka chama cha upinzani cha Republican. Kabla ya kuapishwa mwishoni mwa wiki, Emmanuel Macron ameahidi kuunganisha nchi yake. Azma hii itakuwa na changamoto kuu ikiwa chama chake kipya hakitapata ushindi katika uchaguzi wa mwezi Juni. Beryl Ambani, BBC.
Na tukirejea Afrika Mashariki sasa, Tanzania ndio kinara wa uzalishaji na uuzaji wa maharage barani Afrika, ikiwa na eneo la ukubwa wa hekta milioni 1.3 za mashamba ya maharage. Nchi hiyo inalisha mamilioni ya watu Afrika. Inauza aina ya maharage ambayo mengi yao yanafahamika kwa majina ya kienyeji tu kwa takriban nchi 10 barani Afrika, hata Ulaya na vile vile Asia. Nini siri ya mafanikio ya Tanzania katika biashara hii? Mwandishi wetu Sammy Awami amekwenda mkoani Kagera, mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa maharage, na ametutumia taarifa hii.
Zana duni, lakini wakulima hawa ni vinara wa uzalishaji wa maharage barani Afrika. Takriban tani 100,000 za maharage huzalishwa kila msimu hapa Kagera, mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa maharage nchini Tanzania. Lakini nguvu kazi ya wakulima wengi hapa ni familia wenye zana duni za kilimo na hulima kati ya heka 2 au 3 tu. Hata hivyo, wapo wachache walioanza kulima kwa kuzingatia mbinu za kisasa.
Tulizoea kuzalisha kwa ekari gunia 3, 3.5, Lakini haya gunia 6, 8 mpaka 9.
Festo ameanza kuwafundisha wakulima wenzake mbinu hizi za kisasa na ameniambia taratibu wameanza kuyaona mabadiliko. Wakati maharage yanayolimwa nchini Tanzania yanakwenda kuuzwa kwa nchi karibu 10 barani Afrika, lakini hata Asia pia, watafiti wanasema kwamba uzalishaji uko chini sana kiasi kwamba haukidhi mahitaji ya soko lililopo. Taasisi za utafiti wa kilimo kama hizi zinajitahidi kuongeza tija katika ukulima. Wanazijaribu aina mbalimbali za mbegu na kutoa mafunzo ya ukulima wa kisasa kwa wakulima. Wanaamini Tanzania ina kila sababu ya kuwa kinara wa uzalishaji na uuzaji wa maharage barani Afrika.
Tanzania inafanikiwa kwa sababu kwanza, ardhi tulionayo ni kubwa na ina rutuba nzuri. Alafu hali ya hewa, tuna misimu miwili ya mvua. Kwa mfano ukanda huu wa Kagera tuna misimu miwili ya mvua. Kwa hiyo misimu yote inatumika kuzalisha maharage. Ndio sababu tunapata mavuno mengi katika kipindi cha mwaka.
Mfanya biashara huyu wa kampuni ya Kadares kwa mfano huuza hadi tani 6 za maharage kwa karibu nchi 5 barani Afrika na Uingereza pia. Lakini nyakati zingine huuzia pia shirika la chakula duniani WFP.
Fursa ni nyingi na ni kubwa kwa sababu tuko kwenye soko la Afrika Mashariki kwenye zaidi ya watu 160 milioni na tunapenda na tunafurahi kuwa katika hili soko, lakini changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kwamba wakulima wetu wengi wanazalisha maharage yao kwa mazoea.
Na kwa kutambua ukuaji wa biashara yake, shirika la kimataifa la maendeleo la Uingereza DFID lilimpatia Leonard msaada wa pauni 450,000 kwa ajili ya kujenga gara hili lenye uwezo wa kuhifadhi hadi tani 10,000 za mazao kwa wakati mmoja. Katika mpaka huu wa Tanzania na Uganda hapa Kagera, bila shaka mamia ya maelfu ya tani za maharage zimekuwa zikisafirishwa kwenda nchi za jirani kama Uganda, Sudani Kusini na Rwanda. Sammy Awami, BBC, Kagera, Tanzania.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, sasa tunafahamu nani watachuana katika fainali ya kanda ya magharibi ligi kuu ya mchezo wa kikapu Marekani NBA baada ya San Antonio Spurs kushinda mchezo wake wa 4 dhidi ya Rockets. Peter Musembi atakuwa na hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante. Ndani ya saa 2:30 hivi kutoka sasa, huenda Chelsea wakatawazwa mabingwa wa ligi kuu ya England kwa mara ya sita ikiwa watashinda mechi yao dhidi ya West Brom ugenini. Itakuwa ni mara ya pili katika miaka mitatu wao kuwa mabingwa. Tayari wamewaacha wapinzani wa karibu Tottenham kwa alama 7 na ushindi mmoja tu unatosha kuwapa idadi ya pointi ambazo hakuna timu inayoweza kufikia na hivyo kuwa mabingwa. Ni mafanikio kwa meneja wao Antonio Conte kutoa ushindi katika msimu wake wa kwanza kama meneja wa Chelsea.
My players are totally focused on the moment. They are
Wachezaji wako makini kwa sasa. Wote wanahisi kwamba fursa hii ni fursa muhimu sana kwa klabu na pia kwa mashabiki. Tuko kwenye nafasi nzuri kutoa ubingwa, lakini ni lazima tukumbuke kuwa tunahitaji alama zote tatu ili kutawazwa mabingwa.
that we must take 3 points to reach this target.
Na kwa hiyo ikiwa Chelsea wataibuka mabingwa, mpambano utabakia wa kuwania kumaliza kwenye nafasi za pili, tatu na nne ili kupata fursa ya kushiriki ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Ni vigumu mno Manchester United kupata mojawapo ya nafasi hizo, lakini wamo safarini kupitia njia tofauti kwa sababu wameingia fainali ya kombe la Europa. Watakutana kwenye fainali hiyo na Ajax, yani kwenye fainali mjini Stockholm tarehe 24 mwezi huu. Man U walitoka sare kwa kufungana bao 1-1 marudiano ya nusu fainali, lakini wakafuzu kusonga mbele kwenye fainali kwa ushindi wa jumla wa 2-1 dhidi ya Celta Vigo. Ajax walifungwa 3-1 na Lyon marudiano ya nusu fainali, lakini wakafuzu kwa ushindi wa jumla wa 5-4.
Kwenye ligi kuu ya kikapu nchini Marekani, San Antonio Spurs wameingia fainali ya kanda ya magharibi ya ligi hiyo ya NBA kwa kuwashinda Houston Rockets katika mchezo wa sita. Kwa jumla katika hatua hiyo ya nusu fainali wameshinda michezo minne dhidi ya miwili walioshinda Rockets. LaMarcus Aldridge ndiye aliyekuwa nyota wa Spurs. Upande wa Houston Rockets, mkali wao James Harden haikuwa siku yake. Aldridge aliipa Spurs alama 34, mwisho matokeo yakawa alama 114 kwa 75, na sasa Antonio Spurs watacheza fainali ya kanda ya magharibi dhidi ya Golden State Warriors waliomaliza kwenye nafasi ya pili kitaifa mwaka 2015. Mchezo wa kwanza wa fainali ni Jumapili hii. Kwa sasa ni hayo tu katika michezo. Salim.
Sasa na Peter Musembi, matokeo yatakuwa kwenye bbcswahili.com ya mchezo wa Chelsea. Naam, Kenya hivi majuzi imepitisha sheria inayowaruhusu watu kutumia mali anuai kama dhamana kwa mkopo wa benki. Sheria hiyo itawaruhusu wanaotaka mikopo kutumia mifugo, vifaa vya kielektroniki na hata samani kama dhamana. Sheria sawia na hii zimesaidia wengi kupata mikopo katika mataifa ya Ghana, Liberia, Malawi, Afrika Kusini na China. Ansoi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Inatarajiwa kwamba sheria hii itawafaa watu wengi zaidi, hususan wale ambao hawajakuwa wakipata mikopo kutoka benki kwa kuwa hawana mapato ya mara kwa mara kama vile mishahara, ama pengine hawana mashamba wala magari ambayo inaweza kuwasimamia katika benki kuchukua hiyo mikopo. Na katika nchi ambazo imetumika sheria hii kama vile Ghana, Liberia, Malawi, Afrika Kusini na hata Uchina, imeonekana kufaa watu wengi sana, hasa wale wa mapato ya chini. Na sheria hii imepanua ama imeongeza idadi ya vile vitu ambavyo vinaweza tolewa katika benki kusimamia mikopo. Sasa waweza kutumia mifugo ama pengine vyombo ulivyonavyo pale nyumbani kama vile samani na runinga, na iwapo una biashara ndogo ndogo unaweza kutumia hisa zako ama hata teknolojia ama mali ambayo unaitumia ofisini. Nilimuuliza afisa mkuu mtendaji wa chama cha wamiliki wa benki hapa nchini Kenya, Habil Olaka, ni vipi sheria hii itatumika kuwafaa wananchi. Nikampa mfano wa mama ambaye ana viti vyenye thamani ya dola 200 na anataka kuchukua mkopo wa kama dola 100.
First of all, you go into a relationship with a lender. So you get into a security agreement.
Hatua yake ya kwanza ni kuingia katika uhusiano na benki. Atatia saini makubaliano ya dhamana kusema ametoa vitu fulani vyenye thamani ya dola 200 kama dhamana ya mkopo anaotaka.
And in that security agreement, you will be pledging that sofa set that is worth $200 for purposes of borrowing the $100.
Makubaliano hayo yanapelekwa kwenye sajili ya dhamana.
Now, that security agreement is what is now taken to the collateral registry.
Benki yoyote sasa itaweza kuona vitu fulani vinavyomilikiwa na mtu anaishi mahali fulani vimesajiliwa kama rehani.
And that asset is now registered in the registry, that asset of this specification from so and so located at
Taarifa yake Ansoi hiyo, na wengi mmeniandikia kuhusiana na swala hilo. Anthony Maxwell, asante sana, umeniandikia kwenye Facebook kuhusiana na mfumo huo, nikuuliza unafikiri utanufaisha vipi? Na Anthony anasema kwamba ni mfumo mzuri sana kwani masharti yake ni nafuu na hata mtu wa chini anaweza kukopa. Krama Jose anasema safi sana kwa sababu hata wakulima na wafugaji wanaweza kunufaika nao. Francis Mkilima anahisi kwa Tanzania ingewafaa sana jamii ya wafugaji waliopo kijijini. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye kabla sijaondoka, mbwa mmoja amemtoa mbio dubu nchini Marekani. Mtizame, dubu huyo alikuwa ametoka porini na kuanza kurandaranda katika mtaa mmoja, lakini mbwa kumwona na akamtoa baruti lakini alipomgeukia hapo mbwa kidogo alishtuka. Dubu huyo alikuwa ametoka porini na kuletaleta tafrani mitaani. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo, tutakuwa
Huyo mbwa anahatarisha maisha yake. Tuko wote wiki ijayo. Mimi ni Peter Musembi.
Jumatatu. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni weekend njema, usiku mwema, alamsiki.
Nilikuwa nasema huyo.